Crime and Investigative Desk. Thank you, Abuya, once again. Let's move on. Leaders from Marsabit County have condemned an attack that occurred 3 days ago, leaving 3 people dead, several injured, and more than 250 cattle were stolen in Funan Ida in Moyale constituency. Now, the leaders led by the Marsabit governor, Mohamed Mohamud, have called on the national government to come in and ensure security is beefed up. It is believed that the attack is as a result of the infighting between the Gabra and Borana communities.
Sincerely speaking, watu wa Moyale have been very patient. You know the number of people who have died, and there's no revenge from our people. Tumevumilia kutosha. So we are giving government to take action, especially na uhakikisha kwamba hiyo mifugo yetu irudi.
Na nimesema katika kaunti hii majangili ni kama wao ndio wanatawala, kwa sababu kila wakati wanafanya vile wanataka, na hatujawahi kupata wakati hawa wamepatikana na walinda ama walinzi wa security katika kaunti. Sasa nawahimiza walinzi wa security ama security team katika kaunti yetu, lazima waamuke, wafanye bidii. Na leo asubuhi tuliongea na security team ya national, na nashukuru sana katibu mkuu wa Interior Bwana Kibicho alitoa amri wakati huo huo na akaita Inspector General ya Police ambaye pia akatoa amri, na namshukuru ya wakanihakikishia ya kwamba watatafuta mifugo hii na wataileta.
Now, the heinous killing of a night guard and mutilation of his body parts has sparked